Somo la asubuhi ya leo lina kichwa kinachosema Yesu anayeweka huru. Yesu anayeweka huru. Yesu anayeweka huru. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu aliumbwa kama kiumbe huru. Japo haikuwa na maana kwamba hakukuwa na mipaka ya uhuru wake. Ninawapenda sana wanasheria. Nimesikia mzee wangu pale akizungumza habari ya sheria. Sijajua kama ni mwanasheria ama ni, lakini napenda sana wanasheria wanasema pale uhuru wa mtu unapoishia ndipo uhuru wa mtu mwingine unapoanzia. Na pale uhuru wa mtu mwingine unapoanzia ndipo uhuru wa mtu mwingine unapoishia. Hiyo kauli huwa ninaipenda sana. Kwa hiyo mwanadamu naye aliwekwa katika bustani ya Edeni na akapewa uhuru, na alikuwa kiumbe huru, na alipewa fursa ya kuchagua, kufanya maamuzi, kuishi kwa kadri anavyopenda, lakini haikuwa na maana kwamba hakukuwa na mipaka ya huo uhuru. Na ndio maana Mungu akamwambia, unaweza kula matunda yote ya mti wa bustani, lakini matunda ya katikati ya mti wa bustani ambao ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula utakufa. Hakika ni kweli ya kwamba mwanadamu alipewa uhuru wa kula kila matunda, lakini hakuwa na uhuru wa kula matunda yote. Kwa hiyo mwanadamu kwa kuumbwa ni kiumbe huru, na alipewa fursa ya kufanya maamuzi kwa uhuru, alipewa fursa ya kuchagua kwa uhuru, alipewa fursa ya kufikiri kwa uhuru, alipewa fursa ya kuishi kwa uhuru. Na mwanadamu pamoja na kupewa fursa ya kuwa huru, kulikuwa na mipaka lazima ailinde ili aendelee kuwa huru. Lakini Biblia inasema baadaye mwanadamu alianguka katika dhambi kwa kula ule mti alioambiwa usile. Na baada tu ya kula ule mti, Biblia inasema mwanadamu akawa mtumwa. Alipoumbwa alikuwa huru, lakini alipokula tu matunda, Biblia inasema akawa mtumwa. Akawa mtumwa wa nini? Biblia inasema mara ya kwanza tu alipokula matunda akajiona yuko nini? Ninahitaji tuhubiri pamoja. Alipokula tu matunda akajiona yuko nini? Uchi. Ni nini kilichomfanya mwanzoni asijione yuko uchi? Uhuru wa kutokuona baadhi ya vitu. Haleluya. Sikiliza, lakini Biblia inasema alipokula matunda akajiona yuko uchi na akaanza kuwa mtumwa wa kuvika uchi wake. Na ndipo Biblia inasema akakimbia na kuanza kutafuta majani ili aufiche uchi wake, afiche mapungufu yake. Na hivyo mwanadamu tu alipoingia katika dhambi akajikuta anapungukiwa, na hivyo akawa mtumwa wa kujaza kile kinachoonekana kimepungua. Nisikilize vizuri, mwanadamu alipoingia katika dhambi alipungukiwa, na alipopungukiwa akawa mtumwa wa kutafuta kukamilisha kile kilichopungua. Nitakupa mifano miwili. Moja, mwanadamu anapoumbwa Mungu alimpa akili ambayo hata mimi na wewe tumepewa. Lakini leo kwa nini tunaenda shule kusoma alimradi tuna akili tayari? Maana ninampenda msomi mmoja aliwahi kutafsiri elimu akasema elimu ni uwezo wa kulijua tatizo na namna ya kulitatua. Hiyo ndiyo elimu. Tuko pamoja? Lakini mwingine akasema elimu si tu kujua tatizo na kulitatua, lakini elimu ni kuwa na uwezo wa kuelewa mahali unapoweza kufanya ili tatizo lisitokee. Huyo akaongeza kidogo. Lakini mwingine akasema hapana, akili ni tofauti na elimu. Maana akili ni kile unachobakiwa nacho baada ya kuondoa vile ulivyovipata shuleni. Yaani ukishaondoa vile vyote ulivyopata shuleni, hicho kinachobaki ndicho kinaitwa nini? Akili. Sasa maana yangu ni nini? Wote wanaopambana kutafuta elimu ni watumwa wa akili. Yaani ukisikia profesa, huyo profesa ni mtumwa wa akili. Hivyo hivyo pia na asiye na elimu ni mtumwa wa kutokuwa na elimu. Maana Biblia imeshatuambia baada ya dhambi wote wakawa nini? Watumwa.
Ndivyo alivyozidi kuwa mtumwa na kuwa mtumwa na kuwa mtumwa na kuwa mtumwa. Nilikuwa naangalia hata tu wana mahesabu, mimi huwa si mzuri sana kwenye hayo, lakini utakuta watu wamehangaika na mahesabu mengi. Hata pale ofisini nawaangalia wahasibu wanavyoshughulika na makanuni na nikasema jamani hii, lakini zote hizo ni kwa ajili ya shilingi 1,000 mpaka 10,000 mwisho. Ila watu wanasoma mpaka ma PhD kwa hiyo shilingi tu kuanzia. Sasa nisikilize vizuri, haya yote yamekuja kwa sababu mwanadamu yuko chini ya utumwa. Maana baada ya dhambi kuingia, kila mtu akawa mtumwa, mmoja wa akili. Nimewaambia akili ikawa chini ya utumwa, na kazi anayoifanya mwanadamu ni kuisaidia akili yake. Lakini kadiri anavyozidi kuisaidia ndivyo anavyozidi kuwa mtumwa. Lakini akawa mtumwa wa mwili, mwili ukawa na uhitaji, ukawa na njaa, ukawa na maradhi, ukawa na kuhitaji usalama, ukawa na kuhitaji kuvikwa, ukawa unahitaji kulishwa, ukawa unahitaji mwili ukaanza kuhitaji, na kwa sababu mwili umeanza kuwa na uhitaji, mwanadamu akawa mtumwa wa kuutumikia mwili, akawa mtumwa wa kutumikia mwili. Na hata Biblia inasema, kwani mwanadamu anataka nini? Nenda katika kitabu cha Mhubiri, anataka kula, kunywa pamoja na kufurahisha nafsi yake basi. Lakini leo watu wanatumika kwa ajili ya kula na kunywa peke yake. Si watu wengine tunasikia wanaitwa tajiri wa dunia. Huyo anahangaika na chakula tu, huyo anahangaika na mavazi tu. Lakini Biblia imeshatuambia kwamba anachohitaji mwanadamu katika maisha yake ni kitabu cha Mhubiri sura ya 2 na fungu la 24. Anahitaji kula, kunywa na kuburudisha nafsi yake. Lakini kwa sababu mwanadamu yuko chini ya utumwa, yuko chini ya vifungo, Biblia inasema wengi wamepambana ili wajitahidi kujiondoa kwenye huo utumwa, na kadiri unavyopambana ndivyo unavyozidi kuingia kwenye utumwa. Na wote waliofanikiwa wakawa matajiri wamekuwa watumwa wa utajiri walio nao, na wale ambao hawakupambana wakafanikiwa wamekuwa watumwa wa umaskini wao. Na kwa sababu hiyo mwanadamu maisha yake yamekuwa ni utumwa, maana ukifanikiwa umekuwa mtumwa wa mafanikio, na usipofanikiwa umekuwa mtumwa wa kutokufanikiwa. Na Biblia inasema wengi wanapopambana wanapambana kutafuta maisha, lakini hayo maisha yenyewe hawana. Maana Biblia inasema maisha ya mwanadamu yamehesabiwa, yanapita. Sasa wengi wamejikusanyia, wana mali, wana vitu, wana utajiri, wana ukwasi. Mpaka Biblia inasema wengine wanatangazwa kuwa mabilionea wa Afrika, wengine mabilionea wa Tanzania, wengine ukienda mabilionea wa Kilimanjaro, wengine ukienda mabilionea wa Himo, na ukienda mahali pengine. Lakini hao wote ni watumwa, na ili usalama wao uwepo lazima utajiri wao ugeuke kuwa wa Bwana, na akiwepo Bwana kwenye utajiri wako una usalama wa kuwa na maisha. Na lesoni ya siku ya leo imetuambia tunapaswa kuwekeza hazina zetu mbinguni. Kwa mwanadamu akaingia kwenye utumwa. Sihitaji kwenda sana kwenye eneo hilo, lakini msingi wangu ni kwamba wote tulipoingia katika dhambi tukaingia kwenye utumwa. Na Mungu anamwambia mwanadamu, ili ule utakuwa mtumwa wa ardhi, utakuwa mtumwa wa jasho. Yaani matokeo ya chakula cha Adamu kitategemea sana namna alivyovuja jasho. Ndio maana nikawaambia, ukiona tajiri ana ukwasi wa utajiri, ujue alitoa jasho sana kupata huo utajiri. Nisikilize vizuri. Na kwa kuwa mafanikio ya chakula yanapatikana kwa jasho, Adamu akaambiwa utatumikia ardhi na kwa jasho lako utakula. Na kuanzia hapo mwanadamu akawa chini ya utumwa wa kutafuta, chini ya utumwa wa kupambana, chini ya utumwa wa kutafuta, maana bila kutafuta hawezi kula. Hivyo hivyo na mwanamke akaambiwa, Atakuwa mtumwa wa Adamu ndipo ule. Yaani Adamu anakuwa mtumwa wa ardhi ndipo wale, lakini mwanamke anakuwa mtumwa wa Adamu ndipo wale. Wote wakawa watumwa, wakaishi kwenye utumwa, na safari yao ya maisha ikawa ni ya utumwa, wakatumika katika kila namna ya maumivu. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 61 na fungu la kwanza, yule aliyekuwa ananisomea leo hayupo. Isaya 61, Isaya 61 na fungu la kwanza. Kumbuka hoja yetu ni namna tunavyoweza kuwekwa huru. Isaya 61 na fungu la kwanza, Biblia inasema katika Isaya 61 fungu la kwanza.
Isaya 61 fungu la kwanza, Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Asante. Anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
Anasema kwa sababu Bwana amenitia mafuta
niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo
na kuwatangazia mateka uhuru wao,
na kuwatangazia mateka uhuru wao,
na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao,
na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao,
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
na siku ya kisasi cha Bwana wetu,
na siku ya kisasi cha Bwana wetu.
kufariji.
Asante sana. Biblia inasema wakati mwanadamu akiwa kwenye kifungo na yuko chini ya mamlaka ya kifungo na yuko chini ya mamlaka ya utumwa, Biblia inasema ndipo Yesu anatangaza ya kwamba ametumwa kwa kazi ya kuwafungulia. Nisikilize, ukiwa chini ya utumwa wa aina yoyote, maana dhambi ilipoingia kila mmoja ni mtumwa, hakuna awezaye kukufanya utoke kwenye utumwa. Yesu anasema nimetumwa kwa kazi hiyo. Sema nimetumwa kwa kazi hiyo, kuwafanya mateka, kuwafanya watumwa watoke kwenye utumwa wao wakiwa ni watumwa wa mali, watoke kwenye utumwa wao wakiwa ni watumwa wa biashara, watoke kwenye utumwa wao ikiwa ni watumwa wa malezi, watoke kwenye utumwa wao. Biblia inasema Yesu alikuja ili kuwaweka huru waliokuwa utumwani, kuwaweka huru waliokuwa utumwani. Na anasema hiyo kazi ni katika mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amani, mgeukie jirani yako mwambie ukweli wa uhuru wetu upo kwa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyepata mali, aliyepata cheo, aliyepata nguvu, aliyepata utajiri na utajiri wake ukamfanya kuwa huru. Hakuna mtu aliyepata nguvu za kiuchumi na uchumi wake ukamfanya kuwa huru. Yeyote aliyepata mali anapaswa mpaka kuwa huru. Na sikiliza, Biblia inasema ukimpata Yesu umepata vyote katika yote. Kwa nini? Kwa sababu atakuweka huru. Wengi waliomkosa Yesu kwenye maisha yao wamekuwa watumwa wa vile walivyo navyo. Ikiwa ni afya njema, amekuwa mtumwa wa afya njema. Ikiwa ana nguvu za kiuchumi, amekuwa mtumwa wa nguvu za kiuchumi. Ikiwa amekuwa na elimu, amekuwa mtumwa wa kuwa na elimu. Ni mpaka amempata Yesu ndipo atawekwa huru kwa vile Mungu alivyompatia. Sikiliza, anasema Yesu Kristo amekuja kuwaweka watu huru. Hakuna mwingine, hakuna chochote kinachoweza kukuweka huru isipokuwa Yesu Kristo. Ameyateka maisha yako, ameyachukua maisha yako, ameyaongoza maisha yako. Yeye peke yake ndiye anayeweza kukufanya uwe tena mtu huru. Lakini kitabu cha Wafilipi ambalo ndipo mahali somo letu lilipojengwa, Wafilipi sura ya 2 na fungu la 5.
Filipi sura ya 2 na fungu la 5.
Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo
Biblia inasema, anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu,
ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo,
ambayo hiyo nia pia ilikuwapo ndani ya Kristo.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Anasema ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ya kwamba ni kitu cha kushikamana nacho.
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa sawa, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Anasema bali alijiondolea, alijifanya kuwa hana utukufu.
akatwaa namna ya mtumwa,
Anasema baada ya kujiondolea ule utukufu, baada ya kujiondolea ule utukufu, akatwaa namna ya mtumwa.
akawa ana mfano wa mwanadamu.
Anasema akawa ana mfano wa mwanadamu.
Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu,
Anasema tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu,
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti,
anasema alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti,
naam, mauti ya msalaba.
naam mauti ya msalaba.
Kwa hiyo
Nisikilize vizuri, Biblia inasema Yesu alikuwa amevikwa utukufu kama ambavyo Adamu kabla ya dhambi alikuwa amevikwa utukufu. Na kwa kuwa Adamu kabla ya dhambi alikuwa amevikwa utukufu, hakuwahi kuwa mtumwa, maana ukiwa na utukufu hauwezi kuwa mtumwa. Sasa Biblia inasema baada ya Adamu kuingia katika dhambi, ule utukufu ukaondolewa, na utukufu ulipoondolewa akaingia kwenye utumwa. Sikiliza. Na hivyo Yesu alipokuja duniani, Biblia inasema alijiondolea utukufu. Halafu alipojiondolea utukufu akavaa mwili ambao huu mwili Biblia ina utafsiri ya kwamba una sifa ya kuwa na utumwa. Na ndio maana Yesu alihitaji chakula, maana amevaa mwili wa utumwa. Alihitaji mavazi, maana amevaa mwili wa utumwa. Alihitaji kupumzika, maana alivaa mwili wa utumwa. Alihitaji ulinzi, maana amevaa mwili wa utumwa. Sikiliza, ukishaondolewa utukufu, kinachofuata ni kuwa mtumwa wa mwili. Sasa Biblia inasema huyu Yesu kabla ya kujiondolea, kabla ya kujivua ule utukufu na kujivua na kuvika mwili wa utumwa, alikuwa yuna namna ya Mungu. Sikiliza, yaani alikuwa na sifa zote alizonazo Mungu, akaamua kuachana na sifa hizo. Anasema akaona si kitu cha kushikamana nacho. Hakuendelea kuona furaha ya kubakia na sifa ya kuwa Mungu wakati yuko Solomoni anayepotea. Akaona hakuna sifa ya kuendelea kubaki kuwa Mungu wakati yuko binti, yuko dada, yuko kijana, yuko baba, yuko mama ambaye anapotea. Akasema nitavua mamlaka ya kiungu na kuvaa mwili ili niende kwa ajili ya wale wanaopotea, nikawaweke huru katika vifungo na utumwa walionao. Na ndipo Yesu anaposhuka duniani alivaa mwili. Huyu ninayezungumza habari zake alikuwa akiimbiwa kule mbinguni na malaika, maserafi na makerubi, na usiku na mchana wakiimba na kusifu, na alikuwa ndani ya malango ya mbinguni, na alikuwa akionekana mbele za Baba siku zote, na alikuwa na uhai usiokoma, na alikuwa na utukufu usiokoma. Lakini kwa ajili yako na kwa ajili yangu akavua, akaja ili atuweke huru, ili atufungue katika vifungo. Biblia inasema akavaa namna ya utumwa. Kwa nini avae namna ya utumwa? Kwa sababu anakuja kushughulika na watumwa, watu walio katika utumwa. Anasema alipovaa namna ya utumwa akaonekana hana kitu, ili afaulu kunikomboa mimi na wewe, ili afaulu kuniokoa mimi na wewe.
Aliamua kujivua mamlaka na enzi. Aliamua kuyatoa maisha yake. Na sikiliza nikwambie, alifanya maamuzi yaliyo na gharama kubwa. Ukienda kusoma kitabu cha wazee na manabii, anasema shetani alipomuona Yesu amevaa mwili akafurahi. Kwa nini anafurahi? Kwa sababu alijua akiisha kwisha kuvaa mwili ninaweza kumshinda. Lakini akaingia kwenye hatari hiyo kwa sababu tu alitaka kuja kutuondoa kwenye utumwa. Aliingia kwenye hatari hiyo kwa sababu alitaka kuja kutuondoa kwenye utumwa. Na sikiliza vizuri, Biblia inasema aliposhuka duniani akaonekana hana kitu. Alionekana hana kitu ili wewe upate vitu. Alionekana hana furaha ili wewe upate furaha. Alionekana hana amani, hana uwezo ili wewe upatiwe uwezo. Alionekana ya kwamba amenyong'onyea ili wewe upate nguvu. Alionekana ya kwamba amekataliwa ili wewe ukubaliwe. Alionekana ya kwamba hana nguvu ili akupatie nguvu. Alionekana kana kwamba ameshindwa ili wewe ufaulu kushinda. Sikiliza, Yesu anasema vifungo vya utumwa, kwenye vifungo vya utumwa. Nimesema utumwa ni pamoja na kuwa na mali ni utumwa, ni pamoja na kukosa ni utumwa, ni pamoja na kuwa na elimu ni utumwa, ni pamoja na kutokuwa na elimu ni utumwa. Na Yesu amekuja ili atutoe kwenye vifungo vya utumwa. Haijalishi ni tajiri au maskini, haijalishi ni msomi ama asiye na usomi, Yesu amekuja akiwa na kazi moja tu, kutufanya kuwa huru. Na ndiyo maana alivaa mwili wa utumwa ili afaulu kutukomboa. Ninamtazama Yesu anapoacha mbingu akishuka, anashuka katika viwango vya chini kabisa, mahali ambapo atanikuta hata mimi mdhambi, mahali ambapo atatukuta. Na Biblia inasema kwamba alipoingia katika dhambi mwanadamu, dunia ikageuka kuwa shimo, lakini Yesu alikuja, hakujali shimo nililo nalo, hakujali umbali wa namna nilivyopotea, alishuka mpaka level niliyopo na kuninyanyua na kusema katika vifungo na katika mashimo ya dhambi na kuwainua kwenda juu. Maana Biblia inasema wote watakaomuinua Yesu naye atawavuta waje kwake, na kwa sababu anawavuta waje kwake atawafanya kuwa huru katika maisha yao. Na ndipo Biblia inasema mwana atakapokuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Najua hautasema amina maana haujanielewa. Biblia inasema mwana atakapokuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Mamlaka ya kuweka wanadamu huru haijaachwa kwenye chini ya mwana, na mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Utakuwa huru kweli kweli. Na ndipo anasema Paulo, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu mbele za Bwana. Yaani hakuna kingine chochote tunachoweza kumlipa Yesu isipokuwa kuitoa miili yetu. Na anasema iwe dhabihu, kuitoa miili yetu iwe dhabihu. Na unajua maana ya dhabihu ni kitu kinachoteketea, ni kitu kinachoangamia. Yaani ukubali kujiangamiza kwa ajili ya Yesu Kristo. Maana anasema hakuna mtu atakayeweza kunifuata asipojikana yeye mwenyewe. Na unapojitoa kwa Yesu, ndipo Biblia inasema anakuweka huru. Na anapokuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Sikiliza. Na Paulo anasema ya kwamba wote walioanzisha kazi njema mioyoni mwao ilianza na Yesu.
Na anasema hiyo kazi ataimaliza. Kwa nini? Kwa sababu kazi aliyo nayo ni kukufanya uwe huru. Lakini Yohana yeye anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Utakuja hapa mbele, pastor atakushika mkono na wazee wa kanisa, na hatimaye utakuja kusimama hapa. Tutakuwa na ombi na wewe la pekee. Unafahamu kuna mahali uliingia kwenye changamoto ya kuwa mtumwa wa kitu fulani, na unatamani Yesu akuweke huru, kama ambavyo amesema mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Utatembea ushikwe mkono hapo na wazee, na baadaye tutakuombea. Miongoni mwa mambo hayo unayofanyia maamuzi ni pamoja na uhuru wa kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Utapiga hatua na kuja kushikwa mkono. Karibu. Ule wimbo unaweza ukaendelea kuimba. Tembea tu, wala hatuna nafasi ya kumlazimisha, na ninaamini si wengi sana, lakini unasema mahali fulani nimekuwa mtumwa, kazi zangu nimekuwa mtumwa katika kazi, nimekuwa mtumwa wa afya, nimekuwa mtumwa katika
Umejaa.
Asante kwa wale ambao tunatembea. Pastor Kerenga, tafadhali utakuja hapa mbele kwa ajili ya kubariki mkutano, lakini pia kuwaombea hao ambao wameyatoa maisha yao kwa Bwana, wakiamini kwamba kuna mahali wanatamani Bwana awaweke huru ili wawe huru kweli kweli. Tuliokuja hapa mbele tutapiga magoti na baadaye pastor atatuweka mikononi mwa Bwana. Karibuni kwa ajili ya maombi.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu ambaye ni muumbaji wetu, lakini Mungu uliye mkombozi wetu, tunakushukuru kwa ajili ya masaa haya matakatifu sana. Asante kwa ajili ya ibada ambayo Mungu imeletwa mbele zako. Tumenyenyekea kwako, maana tumetambua ya kwamba pasipo msaada wako hatuwezi lolote. Tumekuja jinsi tulivyo ili wewe unayeweza kutusaidia na madhaifu yetu yote uweze kutupokea. Katikati yetu tupo ambao Mungu tunasema kwa namna moja au nyingine tuliendelea kuwa watumwa, wengine kwa kujua na wengine kwa kutokujua. Tumekuwa watumwa wa biashara zetu, tumekuwa watumwa wa kukosa, tumekuwa watumwa wa elimu tulizo nazo, tumekuwa watumwa wa kutokuwa na elimu, tumekuwa watumwa katika hali zote. Na mchana wa leo tumeona ya kwamba wewe unapokuwa pamoja nasi ni zaidi sana kitatusaidia kuokolewa. Kubali unyenyekevu wa watoto wako hawa, ili Mungu wetu ikiwa yuko katikati yetu ambaye kwa namna moja au nyingine alitanga mbali, alirudi nyuma kwa sababu ya utumwa, wewe unayeweza kuweka huru maisha ya watu wako, ukamweke huru mtu kama huyo, ukamweke huru kila mmoja wetu, ukaweke huru familia ambazo Mungu zinapitia utumwa, ukamweke huru mtu mmoja mmoja aliyekuwa akipitia utumwa wa uchoyo, Ukaweke huru kila mmoja aliyekuwa akipitia utumwa wa ubinafsi. Mungu, ukatuweke huru siku hii ya leo. Kubali ibada ya leo isogeze mioyo yetu karibu nawe kama tulivyosikia huduma ya ujumbe wa neno lako. Kila moyo uliosogea kwako ukapona, ili kila tunachokifanya tukifanye kama matokeo ya wewe kuwa ndani yetu, tukifanye kama matokeo ya wewe kuwa kiongozi wa mambo yetu yote ya maisha, ili utawale na kumiliki. Asante kwa sababu kila mmoja aliyekuja hapa siku hii ya leo utambariki, lakini zaidi ya hapo utamlinda. Zaidi ya hapo Mungu utamsamehe makosa na maovu yote, na hata utatusaidia kuweka hazina zetu mbinguni. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Amenena nasi kwa juma zima, amesema nasi maneno ya uzima. Mungu wetu, asante kwa sababu mbegu iliyopandwa hapa tunaomba ikamee ndani ya mioyo ya watoto wako. Tunaomba ikatusaidie kutusogeza karibu kabisa na kiti chako cha enzi. Ee Mungu wetu, tunapotoka hapa tutoke tukiwa tumebadilishwa, kwa sababu tumekutana na wewe Mungu unayebadilisha, tena unayebadilisha maisha. Tusaidie wale ambao Mungu walikuwa wakitafuta, endelea kumlinda na kumtunza hata kwa majukumu makubwa uliyompatia, ukamsaidie na kumwezesha. Mpe uwezo na nguvu, ukamzidishie hekima ya namna ya kuyafanya kwa utukufu wa jina lako. Neema yako itoshe kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Bariki kila mmoja aliyekuja siku hii ya leo. Ikiwa yuko aliye mgonjwa, Mungu, tunaomba ibada ya leo ifanyike uponyaji, maana ulisema, uliagiza neno lako na kuwaponya watu wako. Asante kwa neno lako, tunaomba lifanyike uponyaji kwa kila mmoja wetu. Lakini ikiwa yuko aliyekuja akiwa amekata tamaa, msaidie katika kukata tamaa kwake, ukamtie nguvu. Yule aliyekuwa amejaa hofu, ondoa hofu za maisha, ondoa hofu za uchumi, ondoa hofu za familia, ondoa hofu za watoto, ondoa hofu za kila namna, maana uko wewe uliyetuweka huru. Siku hii ya leo tunatamani tufurahi katika uhuru huu, katika ibada ya leo. Neema yako yatosha. Dumu kuwa na watu wako, wabariki wanapotoka na wanapoingia, hata utakapoturejesha tena hapa mchana, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.